Azam.
Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Beka PMA kutoka Azam FC TV. Karibu kwenye exclusive. Na leo niko na mwanangu Chilambo, nimekuja kwake kutembea, kupiga naye story. Nikitoka hapa kuna msosi fulani kaishaandaa hapo nyuma. Kwa hiyo nikimaliza interview tu nahamia hapa kwenye meza ya dining. Mambo vipi kaka?
Kama kawaida.
Uko fresh?
Niko fresh.
Hivi kupika, kuosha vyombo, kufua, wewe unakaa sehemu gani hapa?
Mimi kote kote nakaa kwa sababu sisi mama yetu jinsi alivyotulea kwamba sisi tuko watoto wanne wote wa kiume. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapika wenyewe, tulikuwa tunafua wenyewe, vyombo tunawekeana zamu ya kuosha.
Wiki hii ya fulani.
Wiki ya fulani kupika, labda mchana mtu fulani, usiku mtu fulani. Kwa hiyo na kabla pia nilipokuja huku nilikuwa nafua mwenyewe, nilikuwa napika mwenyewe, na kuna kipindi fulani pia nilikuwa na mshikaji mwanangu ambaye pia alipita Azam Creo. Kwa hiyo tulikuwa tunawekeana zamu, bwana leo pika wewe, ya kesho nitapika mimi.
Leo zamu yako,
Kwa hiyo mpaka naye alipokuwa ameondoka, kwa hiyo nikawa naendelea mimi mwenyewe, napika mwenyewe, nafua mwenyewe, mpaka sasa ilipofika sasa kwenda nilipompata mwenzangu.
mwenza.
Nilipompata mwenza, kwa hiyo ndo kila kitu mama mtu anamaliza. Bahati nzuri pia kuna dada wa kazi. Umeona familia kubwa imeondoka hapa.
Familia nimekuja naona familia heavy kabisa.
Kwa sasa hivi yani sigusi chochote, yani sasa hivi sigusi chochote. Na binti wa kazi, wadogo zangu wamekuja, wamemaliza form 4, kwa hiyo niko full.
Hongera sana. Iko full familia.
Yani
Kwa mtu ambaye hamjui Chilambo, Chilambo kazaliwa wapi, kakulia wapi?
mimi bwana nyumbani kabisa ni Songea, na kwa muda ambao nimekulia sana nilikulia Tabata. Tabata kuna anti yangu alikuja kunichukua nyumbani toka niko mdogo yani.
Tabata, Dar es Salaam.
Tabata Dar es Salaam. Mimi nimesoma ile shule ya Tabata ile. Tabata Bima ile. Nimesoma shule ya msingi pale mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka alipofika darasa la tano. Bahati mbaya anti yangu alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo na akapoteza maisha.
Pole sana.
Shukran. Na ikabidi sasa nikaenda Gongo la Mboto kwa babangu mkubwa, na babangu mkubwa akataka kufanya process zote za kunihamisha shule kutoka huko niende Gongo la Mboto. Lakini mamangu alikuwa amenimisi zaidi.
Akasema hamna.
Akaniambia tu, jamani, inatosha kwa jinsi mlipomlea, kwa sasa hivi nileteni tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaenda kwa baba na mama.
Okay.
Yeah.
Na kipindi mama alikuwa anakaa Songea, alikuwa anakaa huku Dar.
Mama alikuwa anakaa Songea na baba anakaa Songea, na kipindi ambacho nimechukuliwa na huyo anti yangu kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Alafu na anti yangu alikuwa kaolewa, na bahati mbaya pia akubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo kipindi amekuja kunichukua kwa mama, alimwambia kabisa mama kwamba huyu mimi ni mtoto wangu.
Huyu mtoto wangu.
Yaani wewe pigia mahesabu kwamba una watoto wako hao watatu tu. Nathan sio mwanao tena. Na kiukweli alikuwa ananipenda sana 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 sana. Yaani huko alipo Mwenyezi Mungu amweke sehemu nzuri sana.
Mwenyezi Mungu amweke sehemu nzuri. Huwaga unamkumbuka kumbuka kwenye dua nini?
Sana sana, kwa sababu hata siku yeye mwenyewe yuko hospitali, mimi naenda hospitali mara mwisho kumuona alikuwa katika hali mbaya sana, lakini kitu ambacho alikuwa anasema anasikitika kwamba mama, anamwambia shangazi yangu sasa, mama mimi nakufa, mwanangu nitamwacha na nani?
Eh bana.
Yaani hiyo moment yake ya Mungu waga nikikumbukaga waga naumia sana.
Bana, pole sana. Pole sana ndugu yangu.
Shukrani.
Nathan, tumesoma shule mbili. Umesoma shule mbili.
Yeah.
Umesoma London, umesoma na Lisbon.
Yeah. Lisbon. Yeah.
Umesoma London, umesoma na Lisbon. Sio London, ilikuwa London.
Ile ni London.
Sasa tulikuwa na Lisbon. Na kuna kipindi ulikuwa unataka sasa uhame, lakini walimu walikuwa wanakataa wewe kuhama.
Yeah. Ndio.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani wewe kuhama na ulifanikiwa vipi kuhama?
Kaka umejuaje vyote?
Mimi tena si ndo kazi yangu hii.
Kiukweli baada sasa kwenda nyumbani, baada ya kuendelea na masomo kwa darasa la 5, la 6 na la 7, Mwenyezi Mungu alivyonijalia nilivyofaulu kwenda form 1. Nikaenda form 1 hiyo shule ambayo inaitwa London, nikapiga form 1, nikapiga form 2, Mwenyezi Mungu akanijalia nikapass. Kwa sababu mdo niko form 2 mimi, kakaangu yeye yuko form 4. Kwa hiyo anamaliza pale. Kwa alipomaliza yeye, mimi form 3 nikahama kule.
Nikamaliza Lisaboni mapema sana, kwa na mimi ndo nikamaliza Lisaboni.
Mapema tu.
Kwa sababu sisi, mimi nyumbani kwangu, nyumbani kwetu hapa, kwa hapa tulikuwa tuna akademi yetu Ya mpira ilikuwa inaitwa Lisaboni City.
Ya mpira.
Akademi yetu hiyo. Sasa akademi yetu hiyo, sasa wanangu wengi ambao wanacheza nao mpira hapo wako Lisaboni. Sasa wanawaga tukikutanaga mechi za shule Lisaboni na London. Hey, inakuwa ni machafuko kweli kweli, inakuwa ni yani inakuwa ni hatari.
Hatari.
Kwa sasa nikikaa nikifikiria, wanangu wako Lisaboni afu mimi niko London mbali. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya sana. Kwa hiyo lakini baada ya kufaulu form 2, bi mkubwa akafungua bwana, nikahama.
Bi mkubwa aka Chilambo, kwa mtu ambaye hamjui, Chilambo katoka kwenye familia ya aina gani na familia yake ilikuwa ina support kile ambacho anachokifanya Chilambo?
Kwanza mimi bwana nimetoka katika familia ambayo ya kawaida na familia ya watoto wanne, mimi watatu kuzaliwa na kaka zangu wawili na mdogo wangu wa mwisho. Na katika kucheza kwangu mpira, kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa anacheza mpira zamani, lakini kacheza mpira katika, unajua mambo ya zamani bwana, hakuna pesa, hakuna chochote.
Ilikuwa kipaji tu.
Kwa kipaji tu. Kwa mzee wangu alivyocheza mpira, bahati mbaya alikuwa ameumiaga, alifanywaga operation maeneo haya ya tumbo. Kwa masuala ya mpira akahataki na hataki mwanae afanyaje?
Afanye mcheze mpira.
Acheze mpira. Sasa mama ndo mtu ambaye alikuwa na support kwa hali ya juu sana. Kwa sababu mimi kuna kipindi awa Mtibwa, kipindi niko shule nahisi niko form 2 sijui form 3, Mtibwa alikuwa anasaka saka vipaji, Mtibwa Sugar.
Safi. Mtibwa Sugar.
Walikuja mpaka kule. Na kwenye kusaka vipaji siku hiyo wakawa wameniona. Wakasema kwamba sisi tunataka tufanyaje, tumchukue Chilambo na tukafanyaje, tukamsomeshe. Wakaenda hadi kwa walimu, mzee wangu akaitwa shuleni.
Hey.
Bwana Chilambo, bwana Mtibwa anamtaka hivi. Ai ai ai. Huyu mpira hajui.
Anaua mapema ili usiende
Huyu mpira hajui. Kwanza mimi sitaki acheze mpira, mimi nataka asome. Mpira huyu hajui. Yaani walimu msiniambie maswala kabisa ya Chilambo kufanyaje?
kucheza mpira.
Kwenda kucheza mpira sitaki. Sasa mama anapambana, mama anaongea na mume wake, lakini sasa unajua yeye ndo baba bwana. Haina shida, lakini japokuwa namshukuru sana Mungu, mama alikuwa ni mtu ambaye ananisupport sana. Waga nikisema kwa sababu baba sasa hataki mimi nicheze mpira.
Hataki, anaona kama utaumia na wewe.
Hataki sasa. Na kakaangu naye. Yaani sisi bwana, bahati nzuri namshukuru Mungu, sisi familia yetu sisi wote wanacheza mpira. Na wote Mwenyezi Mungu kawajalia talented. Hata mdogo wangu wa mwisho naye ni hatari. Na kakaangu naye, kakaangu wa kwanza anajua sana mpira, lakini yeye masuala ya mpira ni hataki kabisa.
Hataki.
Yaani hayapo kabisa katika akili yake. Yeye ana vitu vyake vingine.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napush, na kuna mtu ambaye kiukweli ni bla zangu wa karibu sana, ambaye pia alikuwa ni mchezaji na pia ndo alikuwa ameanzisha hiyo
Mtaje jina tu asikie hongera yake.
academy ya Lisabon City, anaitwa Sheila, brother Sheila. Na huyo ni mtu ambaye akinunua kiatu chake leo, mimi kesho nimeenda kumnyang'anya.
Na hana noma.
Na hana noma. Yaani na hana noma kabisa. Yaani brother zangu ambaye kiukweli Mungu amuweke sana.
Safi sana.
Kwa hiyo na yeye ndo mtu ambaye alikuwa ananipa vitu vingi sana. Kipindi sasa ndo tunaanza sasa ndo umri sasa, alikuwa anikaisha chini, mdogo wangu sikiliza. Achana na wanawake, wanapoteza sana malengo. Focus. Nikasema brother kumbe ana vitu ananitakia mimi mdogo wake nini? Jambo jema.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nilipokuja kumaliza tu ile form 4. Nimemaliza form 4, nimekaa kama wiki mbili nyumbani. Ruvu Shooting wananipigia simu. Nikaenda Ruvu. Nimeenda Ruvu pale kama nimeripoti leo, kesho mazoezi, namshukuru Mungu. Ndani ya wiki moja Mkwasa kaniona, kanipandisha senior team. Na nimewakuta pale watu wana miaka karibia mitatu minne wako pale.
Wako pale.
Lakini mimi nimeenda pale ndani ya wiki moja tu.
Moja.
Mkwasa kaniita senior team, kanipandisha senior team. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi na senior team, senior team mpaka baadaye sasa ligi ya under 20 ilivyotaka kuanza, haya ma position za under 20 kuna position zingine zikawa zimepelea kwa sababu kuna mafullback wote walikuwa wameumia na wote mna usajili ushafungwa.
Nani sasa ambaye anaweza kukava nafasi? Chilambo, kwa sababu pia hapo Ruvu Shooting kuna mwanangu ambaye nilichezaga naye mpira kipindi niko Songea. Sasa yeye alikujaga pale muda mrefu, sasa akawa ni service man, yeye alikuja pia jeshini. Anaitwa John Chinguku, kwa ananijua. Akamwambia mwalimu bana, naenda kaongea na Mkwasa, Chilambo anacheza nafasi nyingi, na kipindi hicho mimi nilikuwa nacheza midfield. Anacheza namba 6, namba 8, namba 10 au winga mbili zote hizi. Kwa hiyo nikacheza full back. Siku nacheza mechi ya kwanza na Ruvu, mechi ya kwanza na Yanga tunacheza pale Uhuru. Mkwasa kwenye kidewa na mimi nacheza full back namba 2.
Amini.
Kumbe full back namba 2 anacheza pia. Okay. Kurudi mazoezini, mechi iliyofuata tumecheza na Azamu. Pasco anatufunga goli. Anatufunga goli moja kule Mabatini. Alibahatisha tu naye kupiga piga tu shuti mara wa limeingia goli. Kwa sasa zikawa zimebakia mechi 7 za ligi kuu, ligi kuisha. Ndio Mkwasa sasa ndo akaanza kunitumia. Mechi yangu ya kwanza naenda kucheza na Yanga Afrika Taifa namba 2 hiyo. Amenikaisha chini mwanangu, nenda yani yule mzee yule Mkwasa.
Mkwasa.
Haki ya Mungu, hapo sometimes waga nikimkumbukaga.
Safari ya Chilambo ya maisha ya kuitafuta Azam FC ilianza wapi, ilitoka wapi, nani ambaye alikushika mkono Chilambo sasa kuingia Azam FC?
Kwanza kabisa mimi naamini kwamba ukiachana na mtu labda kusema kunishika mkono, mimi naamini kwamba Mungu ndo kapanga yote.
Okay.
Mungu ndo kila kitu bwana. Japokuwa kuna watu sawa ndio wanashika mkono, lakini Mungu yeye akipanga la kwake hakuna mtu akupangua. Na kitu kingine ambacho waga nisha kumwambiaga mama, sema mama yeye anakumbuka alisahau kipindi nimeanza kucheza mpira. Sasa ndo hapo siku baada ya kumaliza form 4 sasa namwambia mama nimepigwa simu inabidi niende Ruvu. Mama kuna kauli alinitamkia, akanambia mwanangu, katika timu kubwa hizi tatu, Azam, Yanga na Simba, utaanza kucheza Azam.
Mama mzazi.
Mama yangu mzazi alinitamkia hilo neno. Muda wote ndo najiandaa kwenda wapi Ruvu. Akanambia mwanangu utaanza kucheza hizo timu tatu. Baada ya kwenda Ruvu ndo baada sasa Mkwasa ndo kuniamini mechi za mwisho 7 na msimu uliokuja katika mechi 30 nimecheza mechi 29 non stop. Mechi 29 non stop.
First 11 ni mapema.
Mkwasa ananipiga huku, leo ananiweka huku, ataniweka midfield. Yaani popote atakapotaka yeye kunitumia mimi nipo.
Wewe unachapa tu.
Mimi nachapa tu. Naamini tu Mungu alipanga. Narudi Mlandizi mimi. Kesho yake napigiwa simu na Dr. Kiboloa Azam FC. Bwana, inabidi tuongee sisi kutoka Azam FC. Kwa nikaja nikakumbuka mama aliniambia katika timu kubwa tatu nitakuja kucheza, nitakuja kwanza Azam.
Kakumbuka kauli ya mama.
Kwa hiyo ndo tukawa naanza kuongea sasa pale nini, tukakubaliana. Sasa mtu ambaye nilikuwa naongea ongea naye sana Popat. Sasa baada ya kuongea nao Kiboloa akani direct kwa Popat, tukawa naongea sasa na Popat kila siku tukiwa tunaenda kwenye mechi. Mimi sasa ligi msimu huu nimecheza mechi 29. Mechi ya kwanza tumeenda kucheza na Dodoma, nimepata kadi ya njano. Mechi ya pili tukaendelea kwenda kucheza na Biashara, Nkana inisababishia nipate kadi ya pili. Nimecheza mechi 29 na kadi 2 za njano mpaka nimemaliza mechi 29 sijapata kadi ya tatu ya njano kusimama.
Njano.
Sometimes nikawa nacheza nacheza. Sometimes sasa mechi kubwa la Mdosa popote shamwambia na kadi 2. Sasa wanataka nao pia wanione sasa kwenye mechi kubwa labda za Yanga nini. Kwa makini usipate kadi mechi hiyo au kama vipi bwana tulia.
Popote
Tulia tukuone mechi ijayo. Na Jamali na yeye sasa. Au kama vipi bwana bosi bwana mechi usicheze bwana. Mimi nikamwambia mimi mechi naenda kucheza na kadi sichukui. Kwa hiyo nimezima mechi 29 na kadi zangu 2 za njano, sijasimama mechi yoyote. Kwa mpaka sasa baadaye sasa mambo ligi ilivyoisha, sasa ugumu ulikuja. Nimeshakuja sasa Azam kuja kusaini, na Azam nilikuja kusaini kipindi hicho kama leo kesho kutwa yake tunakucheza mechi na Simba Taifa. Kwa mimi nikapigwa simu kama leo, nikatoka Mlandizi Nduki, kwa sababu sisi kama mechi tunacheza kesho, kama mechi tunacheza kesho, leo tunatoka Mlandizi tunakuja mjini.
Nduki.
Kuna hoteli fulani ilikuwa ya mheshimiwa naye mkuu, alikuwa na cheo kikubwa jeshini. Tunatoka Mlandizi tunakuja mjini. Sasa mimi mdogo asubuhi nimefanya mazoezi ya mwisho, Kapakia pakia vitu vyangu kwenye begi nikaviweka, nikamwambia mwanangu kama mimi nitachelewa kurudi, ili begi litumbukize tu kwenye gari. Kaya kule saa 12 nao wametoka saa 12 Mlandizi wanakuja mjini. Sasa mimi bado niko nimekuja Chamazi.
Kuja mjini.
Yaani mpaka naingia Chamazi saa 1 kasoro, afu na siku hiyo Azam walikuwa wanacheza na KMC, nimekuta afu kocha alikuwa Molini. Nimekuja sasa ndio nimeingia Chamazi mle complex, nimekuja Popat alikuja kunipokea na hisi kwa mara ya kwanza naingia complex.
Hiyo ndo kwa mara ya kwanza ndo unaingia Chamazi Complex.
Nimeingia Popat pale na gari yake pale, tumezunguka nyuma kule unapokaa walimu kule. Nimeingia sasa, nimeingia tu ile nakutana na kocha Molini. Molini alikuwa anaenda uwanjani.
Akadota.
Molini alifurahi vibaya. Ikabidi sasa gaidi kwa tena kwanza kwenda uwanjani pale. Akaja pale akawa amefurahia, akawa anaongea na Popat pale amefurahi nini kuniona, tukapiga picha pale ndo. Ikabidi aondoke. Sasa mimi ndo namaliza pale na saini saini nini pale. Napigiwa simu sasa, mimi mablaza wangu wako Mbezi wananisubiria. Ukipata ndio sasa timu yangu Ruvu sasa inanisubiria pale Mbezi ili twende hotelini.
Ukasaini kule. Na hakuna mtu yote kwenye timu alikuwa na taarifa yoyote ya kwako.
Kuna mtu alikuwa na taarifa. Sasa unajua mablaza wake na makapteni Fuluzulu Maganga wake nani? Mimi ndo nawasubisha. Sasa ikabidi sasa mpaka mablaza nao washuke kwenye gari sasa pale. Mimi niko huko sasa na saini. Sasa nimefika pale Mbezi pale. Nikaanza kupewa, mdogo wangu sasa tutafanyaje tena? Timu sasa hivi ya kwako umeikamata.
Kumbe tunakusubiri mpaka wewe.
Yaani tunakusubiria wewe tu mdogo wangu umetuchelewesha. Sasa bro anaongea Fuluzulu Maganga alikuwa amenishika mkono. Sasa kunishika mkono akakuja akaona wino hapa. Alivyoona vile akaacha kuongea. Tumefika hotelini akanifuata chumbani, mdogo wangu hebu nionyeshe mkono. Wino. Kutoka kusaini.
Kimya kimya.
Kimya kimya unataka kusaini wapi? Nikamwambia bwana ndio kusaini sehemu fulani. Kwa nisingeweza kusema, sasa unajua tunaenda kucheza mechi kubwa. Safi. Mimi kama kakako yeye tunafanyaje sasa?
Anataka okote.
Nikamwambia basi haina shida, basi nenda akachukua ya maji hapa. Kesi kaimeisha, unajua ndio captain tena kesi imeisha. Na kuna nilipompa ndo alipotoka hapa, mdogo wangu atusubirishe popote unapotaka.
Na akabless vizuri kabisa.
Na akabless vizuri kabisa. Azam sasa nishamaliza kusaini kila kitu sasa. Azam mzigo huwezi kuingia mpaka release letter waione. Sasa ligi imeshasimama, release letter hamna.
Hamna. Na bunda huwezi kuingiziwa.
Na bunda hawezi kuingia. Sasa na likizo tayari sasa mimi niende nyumbani. Piga simu Masaburi, Popat anipiga simu, Chilambo. Bwana Masawe anatuambia bado una mkataba. Hapo ndo alinivuruga yake.
Mbona unanichanganya?
Mbona unanichanganya?
Lakini hapo nafsi yako na ndoto yako yote kufika Azam nishamaliza.
Ni kwamba kwa sababu unajua bwana hakuna mtu ambaye hapendi kucheza timu kubwa.
Kabisa.
Kwa sababu kuna vitu vingi vinabadilika. Ukishaenda timu kubwa kidogo riziki nayo inabadilika, unakuwa experience.
Inabadilika, unakuwa pia
Unaona kama Azam hivi unacheza na matimu mbalimbali, kama tumecheza na timu Wydad sijui nini, ambapo vitu hivyo Ruvu huwezi kuvipata kwa muda huo kutokana na miundombinu labda jinsi timu ilivyokuwepo tofauti na Azam. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kwamba hii ni njia mojawapo kubwa kwangu mimi, najivunia. Kwa hiyo ugumu sana ndio ukawa sana, kana nafikiria jamani Ruvu tena mkataba tena jamani vipi? Kwa hiyo ikabidi niongee na Mkwasa. Bahati nzuri naye Mkwasa naye sasa ikabidi aongee na CEO, yani mkuu wa kambi wa pale.
ili upate barua
Sasa bahati nzuri mkuu wa kambi wa pale naye alikuwa ananipenda sana. Yaani katika vijana ambao walipandishwa timu kubwa afu wakawa wanafanya vizuri ni mimi hapa. Sasa na mimi ndo nikapelekea njia kwamba waangaliwe sana vijana under 20, kwa sababu vijana under 20 kipindi hicho wanachukua 50,000. Lakini sasa baada mimi sasa kufanya mwendelezo mzuri kule juu, watu wakaingia mikataba, watu wakanachukua laki, watu wakanachukua 200,000, 300,000, laki.
ukawabadilishia pia na wao.
Maisha yakawa yanaendelea. Kwa sasa mwambia Mkwasa hivyo, Mkwasa akamwambia sasa mtoto mnamzuia akapata riziki sehemu nyingine. Kwa hivyo ndo kumwambia mheshimiwa, mheshimiwa akasema nani Chilambo. Nikaitwa siku nikaenda CEO mkuu wa kambi pale akanipa kabisa bless, mwanangu hapa wewe ni nyumbani kwako. Muda na saa yote fanyaje? Karibu. Mimi nakubless na kuruhusu kabisa wewe nini?
Nenda.
Nenda. Leta sasa hivi subiri hapa inakuja.
Wa.
Leta imekuja pale. Tumemaliza mimi Popati, tumia Popati kesho asubuhi mapema mzigo umeingia, nikaenda zangu likizo nyumbani mapema sana.
Uko zako mapema. Baada ya kuingia Azam, baada ya kusaini mkataba na una uhakika sasa hivi nimeingia Azam FC. Simu yako kwa mama yako ulimpigia mama yako simu, simu yako ilikuwa ni aina gani? Ilikuwa ina maneno gani kwake?
Kwa sababu nilivyomwambia, kwa sababu ile sasa ndo tunaanza kuongea na Azam, taarifa mama nilishampa, lakini nilimpa mama nikamwambia usimwambie mzee, yani mzee iwe surprise.
Usimwambie mama wala ndugu zangu usiwaambie. Yaani kwa mzee hiyo ni surprise. Na sasa kipindi hicho sasa bana mimi sasa ndo bado nikuwa Ruvu sasa ndo nacheza. Mzee sasa naye ndo akaanza kuwa kunisupport. Mpaka leo hii sasa ndo mzee naye ndo yupo bega kwa bega. Yaani siku labda kwenye mechi akiona nimecheza Azam, nimezingua, ananipigia simu ananichana kabisa.
Mambo gani haya?
Mambo gani hayo? Umezingua sehemu fulani. Nikiwa nimepatia ananiambia kweli leo umefanyaje? Umepatia. Labda sometime labda akiwa anioni ananipa moyo, mwanangu pambana. Pambana. Kwa hiyo ndio hivyo tunaendelea kudumu.
Na ilichukua muda gani kwa mzee mpaka kuanza kuonesha ile support ya kweli?
Mzee ilichukua ni kwamba pale sasa baada ya mimi kumaliza form 4 kwenda Ruvu ndo mzee support ikaanza. Kwamba kumbe kuna kitu.
Akaona
Basi sijui nifanyaje? Sijui tu nimsupport. Mzee wangu support kitu kalaka hapo mpaka ngumu.
mpaka askuti kwanza apate uhakika
Mpaka achungulie kwanza apate uhakika kwanza. Lakini bi mkubwa chapu tu mapema sana.
mapema. Maisha ya Azam FC, umeshaingia Azam FC, ndo mara ya kwanza unaanza kuona watu. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa furaha, lakini kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa matumaini makubwa baada ya wewe kuwa Azam FC?
Kwanza kabisa nilikuwa nasikia raha, najivunia kwanza kwa sababu nimecheza na watu ambao walikuwa na experience kubwa na watu ambao pia nilikuwa nawaangalia mimi kwenye TV, wakina Prince Dube, wakina Mbombo, wakina Kola, wachezaji wengi, akina Gray, wachezaji wengi yani ambao kwamba kina Bajana nilikuwa nawaangalia mimi kipindi hicho nasoma. Leo hii napata fursa kwamba nacheza nao timu moja, ni kitu ambacho kiukweli najivunia sana.
Kucheza nao ukiwa unajua kwa leo niko kunacheza, kuna simu za aina gani huwa unazipokea, lakini ni kitu gani ambacho unakiwaza mapema? Unajua kabisa leo tuna game na timu kubwa. Ni kitu gani waga unakifikiria na ni simu za aina gani huwa unazipokea?
Kwenye simu kwanza waga wazazi wangu wananipigia simu, pia mama watoto waga mara nyingi sana wananipigia simu kwamba kunitakia mchezo mwema, kuitakia Azam FC mchezo mwema. Mimi bwana siwezi kukudanganya. Yaani katika mtu ambaye ananisupport sana, wife ananisupport sana. Kwa sababu sometime wife pia anafunga kwa ajili ya kuiombea Azam FC, kwa sababu mimi nipo Azam FC.
Vizuri sana. Safi sana.
Na sio peke yangu tu, yani waga, yani nikisema nitoe message nikuonyeshe hapa, hutaweza kuamini. Kuna pastor wangu, babangu wa kiroho, ile nimeokoka, tulivyokuwa tunafanya maombi, aliniambia, akaniambia mwanangu, msimu sisi tunachukua msimu mwaka juzi tunachukua nafasi ya pili. Aliniambia mwanangu, naona msimu huu mnaenda kuchukua nafasi ya pili. Tena naona mkigongana point na Simba, na limetokea hilo hilo. Tumegongana point na Simba lakini sisi tumemzidi magoli.
Mkachukua mshindi wa pili.
Tukachukua mshindi wa pili. Kwa ni mtu yani ni watu ambao wananisupport sana. Yani wananisupport kwa sababu mimi kijana wao nipo katika Azam FC, kwa wanaiombea sana Azam FC, wanafunga, wife anaiombea sana Azam FC, anafunga na kusali kwa ajili ya Azam FC. Kwa ni najivunia sana. Najivunia sana uwepo wao.
Safi sana. Safi sana. Sasa hivi tuko chini ya mwalimu mkubwa kabisa, mwalimu mwenye uzoefu mzuri, mwalimu ambaye mwenye title kubwa, Florent Ibenge, ndo kocha wetu sasa hivi wa Azam FC. Wewe unajisikiaje kwanza kuwa chini ya Ibenge, lakini unajisikiaje pia kufundishwa na mwalimu Ibenge?
Kwanza kabisa kwa upande wangu mimi najivunia sana na najisikia faraja sana kwa sababu kama ulivyosema wewe ni kati ya makocha ambao ni wakubwa sana, ni mojawapo ni yeye. Kwa hiyo naamini ujio wake kuja Azam kuna mabadiliko mengi yanatokea kama unavyoona, katusaidia kutupeleka katika hatua ya makundi kutokana na uzoefu wake. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wake, na sisi kama wachezaji au kwa upande wangu mimi najivunia sana. Naamini ujio wake yeye kuna vitu vingi pia vitabadilika kwangu mimi. Kuna vitu vingi kwa sababu yeye ukiachana tu na kuwa mwalimu, anaishi na sisi kama yule ni mzazi wetu. Kwa sababu yani ni mtu ambaye ana upendo, yuko sawa na kila mtu. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye yuko free hata kuchukua wazo la mchezaji. Kwa hiyo tunajivunia sana, maana nasema ni yule licha ya kuwa mwalimu tu, yule ni mzazi wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru pia sana kukubali ujio wake kuja kutufundisha Azam FC. Kwa hiyo tunajivunia sana uwepo wake.